Yes, habari ni nzito kama kawaida, wapenzi na wadau, na tunazidi kusonga mbele zaidi. Burudani zidi kufika pahala ambako sasa tunahitaji kufika, na hii ni sehemu tu ya saba, mzee wangu. Sasa tunaikaribisha sehemu ya nane, itakuwa ya moto kiasi gani zile ambazo zinazidi kuendelea. Kumbuka nikakwambia kwamba tuianze sehemu ya kwanza kwa utaratibu na twende hadi episode ya mwisho kabisa, kwa sababu tutakuwa tumepata yaliyokuwa mengi. Ni The Track bwana, Mafia Respect Studio, kama kawa tunazidi kuachia zile ladha za hakika na za moto, lakini kumbuka tuko kule Google, andika mafiarespect.com. Ni kijanja sana hii, utakumbana na website iko kule ambayo itakupeleka moja kwa moja kuvipata vitu ambavyo vikiwe nyuri nyuri nyuri, kwa lugha nyingine piru, ambao bado vimekaa vizuri mzee wangu. Mimi sina mengi ya kuzungumza, acha tukajue mbivu ni zipi na zilizokwiva ni zipi, manake mtoto atumi sokoni akituma lazima manundu yanamuhusu na hela zote hakunaga namna hiyo.
老少，请您海涵了。你说我骂也骂不得，撵也撵不走。
Watu wanatekenywa. Ina maana mchezo huu kijana Ali au Shengui ni kama alikuwa na ufahamu, ndio maana halikumstajabisha na wala sio kwamba alikuja kwa kulewa. Alishajua katika hii hoteli kuna mambo ya kipuuzi yanaendelea. Akasema mchezo umekwenda sawa, lakini ghafla kelele mingi na anasikia harufu ya mtu ambaye mara nyingi anamuona anasikiaga harufu yake karibu yake. Ikabidi afuatilie hiyo harufu ya manukato.
快呀！
Nani uko wapi? Nusa. Jamaa pua ya ajabu kinyama. Mara ghafla anaona koti hilo kubwa. Anakuta mtu amesimama mbele yake, si mwingine Dingi la Nyambi lisinaweza kuitwa kwa bwana Kwao Hangshen. Sasa leo ghafla hajasema chochote, akapigwa sindano ya maumivu. Mwana akapoteza kumbukumbu na fahamu pale pale.
快，够长的。
Akasema sasa huyu tunatakiwa tufanye kazi yetu na yeye.
你做
Lakini jamaa anasema tatizo lake hajitambuagi. Akawa amepigwa sindano askari yule, na kilichofuata sasa sijui. Huku Dingi aliyeko gerezani, ambaye alikuwa katika kituo hiki, wanaweza kumuita Bwana Siao, hana amani kwa sababu aliambiwa usiku unaofuata ni usiku wa kwenda kumpa hai Ibilisi na atakufanyia kitu ambacho kinakufaa. Mzee alikuwa anaogopa kinyama, haja kubwa na ndogo zinagonga pichu na kurudi ndichi. Eh bwana, alipoiona tu sura aliogopa sana. Kilichofuata baadaye ni hiki hapa. Dogo ambaye anaweza kumuita Inspector Liao Shinyui ameshikilia sindano, alafu akatoa amezimia, alafu pia yule bwana Siao ina maana ni kama amekata moto. Sijui kafa au nini kinachoendelea, lakini wote walikuwa wamezima moto. Lakini asubuhi hiyo hiyo wanaingia askari jeshi katika kituo kikuu cha polisi. Hii ilikuwa ni ajabu kidogo.
哦不，
Wanasema tumepata ripoti kidogo, kuna mambo ambayo hayako sawa hapa mheshimiwa. Jamaa anashangaa, mambo gani tena ndugu yangu?
死啊！
Lakini tuachane nao, ni muda mrefu hatujaonana.
青云
Ni bora zaidi nimekuja kukusabai kwa leo. Nasema karibu sana bwana, karibu sana.
副司令，
Lakini umesema kuna habari imetokea hapa.
学来
Anasema ina maana hujui?
哦，副司令呢？
Ni habari.
归干。
Mbona sina habari yote asubuhi?
命令
Jamaa kaja na pepa, yani ni karatasi, ni kama oda kutoka makao makuu.
盛的，
Anasema kuna jambo kubwa limetokea ndani ya sero zako hujui usiku huu, yani muda huu.
新的
Hii ni saini kutoka kwa ngazi za juu zaidi. Kaambia ina maana gani hii?
虽然
Ambia kuna mfungwa mmoja yuko hapo umemshikilia kwa muda mrefu pasiku kumfikisha mahakamani.
听清
Inaonekana mtu huyu ameshambuliwa.
啊，
Jamaa anacheka, anajua ni utani tu.
好，
Kumbuka nendo alikuwa anafika muda huu katika kituo cha polisi na ni mkuu wa kituo hichi, baba wa Inspector Liao Shengui. Alikuwa ajui tu kilichotokea. Mungu wangu, watu walichokifanya wamefanya kweli. Basi ikabidi wasogee. Sasa mwamba anapata fahamu. Kumbuka alipigwa tu sindano ya kuzima, alafu ishangaa kwamba ameshikilia sindano katika mikono yake, alafu kuna mtu tayari inaonekana biashara yake imekwisha, ambaye ni bwana Siao. Sasa mzee mkubwa mkuu wa kituo anashangaa watu mzee wamelala yoyo, wamelala yo, yani wako mzima. Alishangaa vibaya, mshtuko, ikabidi kuingia kwenye hiyo selo. Wanamkuta jamaa sina anaamka amka msili ya mtu ambaye amepiga pombe ya kutosha afu hajanywa supu. Jamaa anakurupuka, unafanya nini hapo? Unafanya nini hapa? Jamaa haelewi. Ashangaa, hapa wapi tena? Anakuja kushtuka kumcheki Siao. Biashara kwisha maregea.
怎么就不对？
Hakuna la ziada hapo. Ni nini?
我明的好。
Baba, sijui kitu hapa. Ana sindano akaitupa. Bana. Sindano ni ya sumu. Sasa huyu jamaa aliyetumwa akasema unaona Tulipigiwa simu mapema kwamba huyu kijana amekuja kufanya mauaji dhidi ya mtuhumiwa.
您
Anasema usiongee hivyo bwana, huyu ni bwanangu. Sasa mzee anashangaa, mtoto wangu vipi? Dhibiti kiko mkononi mwake ni ile sindano. Unafikiri anapitia wapi? Ikabidi atoe askari. Sasa jamaa, kumbuka huyu jamaa anakuaga na vitu ambavyo ni vya yani anachukulia simple.
要
Anasema baba, mimi sijui hapa pumbavu.
看见了吗？
Ilikuwaje ukaja kwenye hizi sela usiku?
后老人什么口实？
Alafu nakataa wakati umekutwa na sindano. Ina nini?
报纸没看吗？这几天
Inamaanisha kweli wanavyosema jana ulikunywa pombe na zimekutuma kuja ufanye mauaji kwa mtuhumiwa.
神秘毒有四个
Kwa nini ulifanya vitu kama hivi wewe mtoto?
这个毒杀案。
我知道这是个连环。
Anasema baba, hebu niamini, jana nilienda kweli katika sehemu hivi, lakini sikulewa, nilikuwa kwa mission maalum.
嗯，你去哪儿了？
Kwa hiyo watu waliokuona ni wapumbavu, waliniona lakini sikulewa.
你忙到晚把你弄，他你个神呢你，
Kaa kimya. Ni mtoto mjinga kweli. Unajiingiza kwenye matatizo makubwa haya.
还不明白吗？
Sasa hebu niambie, nini kilichotokea na kwa nini umefikia umelala katika selo hizi kama hujamuua huyu mtu?
毒杀，一直啊，爱上这个事儿了
Niambie mwanangu. Niambie nipate namna ya kukusaidia.
啊？
你串通青年社，你老子我跟你一起串通青年社。现在，
Mzee akajitahidi kuzungumza vya kuzungumza, lakini Liao Shengui ni mtu mwenye kusimamia msimamo, na bahati mbaya zaidi kutoaminika ni kwa kuwa huzungumza na masi ara mengi.
三千，好，
Ana utani. Sasa akaja jamaa, huyu ni kiongozi mkubwa sana na amekuja na askari, sio polisi, ni wale makamanda wa jeda.
当包庇，
Ambia sana, najua mnazungumza kifamilia sio kisheria, lakini natumaini ya kwamba huyu hana cha kujitetea, ni kwa sababu amekutwa eneo la tukio na udhibitisho upo na mtuhumiwa yule amekufa kwa kudungwa sindano.
家看一个教公子，
嗯，
Jamaa anasema
你可真是的
Sasa hebu thibitisha, ni kweli ulimdunga sindano?
那是。
Anasema unaongea nini wewe? Unawezaje kufanya tukio kama hilo?
嗯，滚出去！
Jibu vizuri.
啊，左司令，这件事情，
Mkuu, mimi nafikiri huyu ni mwanangu, ni kama mwanao.
我
Usijali juu ya hilo.
廖胜辉手里那个针，
Anaonekana kijana na jeuri na inaonekana kuna watu wamemwagiza. Kwa hiyo hakuna namna ya kumsaidia, inabidi sheria ifanye kazi yake.
收为民国以来所罕见。
Akamuuliza swali moja, je, uko tayari kwenda mbele ya mahakama na kuthibitisha kwamba hujafanya hilo?
这是廖少爷手下的第5个了吧？你看这
Wewe ni serikali sawa, baba yako ni moja kati ya watu wakubwa, wewe pia ni inspector. Akasema jamani, mimi hata kama ni wapi, mimi sijaua.
行啊，他是死了几个小时了。
Baba anapambana kuongea na huyu kamanda amsaidie namna ya kumwokoa kijana wake katika hili janga, asiende mahakamani.
这警察厅长公子的
Lakini jamaa amekaza, ndo anamwambia huyu ni lazima afike mbele ya mahakama.
这事儿呢不能这么说。
Tunaweza tukaongea hata kikubwa, ndugu yangu. Ni namna gani basi damu yako naione inakwenda katika sehemu sio husika. Nimemlea kwa asilimia nzuri, kwa maarifa mazuri na kwa heshima inayotakiwa, maadili mazuri.
毒药天英雄蹦乱跳，呀，那是你们警察
Hajafanyaga ujinga wote. Kama mbio unachokiongea ni misiri ya kumpigia mbuzi gitaa, ni lini atadensi?
有一点都是
Hebu itoshe kusema kwamba hatuna kaundugu kokote katika hili jambo, na baadaye tuiache sheria ifanye inavyofanya.
动机否
Mbona dingi kuna unachukulia kawaida sana. Uone kwamba hii ni damu yangu?
有人指使
Uone kwamba hii ni damu ambayo unazungumzia?
廖厅长，我只是在，
Nalifahamu hilo. Lakini ndo muuaji.
我有检察院最高的评
Kwa hiyo natumaini ya kwamba natakiwa kuitendea haki oda, na mimi nitaondoka na huyu mtuhumiwa ili sasa akahojiwe katika ngazi za juu zaidi.
长，我送你。
Kaambia Faru, umeshindwa kuniambia chochote. Ambia baba, sina cha kusema, na huko nako kwenda ninathibitisha tu kwamba mimi sijaua. Basi Kodogo anachukuliwa namna hiyo na Wajeda kutoka katika kituo kikubwa cha polisi, na sasa anapelekwa sehemu kubwa zaidi kwa Manyamwela akahojiwe jinsi inavyotakiwa. Na huyu alikuwaga na muwinda muda mrefu, sijui itakuwaje. Lakini chanzo cha yote ni nani? Ni huyu jamaa za kumuita Kio Hangsheng ndio muhusika. Sasa fikiria kwa nini anafanya hivyo, ama anataka kumuonesha njia kijana za kuweza kuwajua maadui zake, hatujui. Jamaa naye alikuwa ametulia tu hapa aweze kumuita Zeng Jing miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaongoza msafara kuja kumkamata bwana mdogo. Zeng Jing kidogo cheo chake ni kikubwa, ni dokta wa jeshi.
La wananchi, lakini pia jamaa na nyadhifa kubwa, ni moja kati ya maspai wa asili katika serikali. Kwa hiyo jamaa sasa ndani ya ndinga akiwa na makao na maaskari huku na huku anawaangalia, wamepiga kepu zao za ofa. Akicheki mbele ile gari anao kuna maandishi yameandikwa yanasemaje?
他们会找
Nimekuonesha kwa macho kwa muda mrefu, kwa hisia hujaona. Sasa nataka nikakuonesha kwa vitendo. Sasa nakumbuka aliyekuwa anaongea hivi ni huyu jamaa ambaye amekuwa akikutana mara kwa mara na ameshindwa kumtambua ni nani.
解廖生
Jibaba anaweza kumuita Kiwao Hongsheng, marehemu anayeishi.
是那个人一步一步把他进来的。
Eh bwana. Sasa mwamba moja kwa moja anafikishwa katika selo zile kubwa. Kesi ni kubwa ya mauaji na haitoshi kwamba yeye ni mfanyakazi katika upande wa government.
林兄
Na alikuwa sasa anahojiwa, anacheka, anayemhoji ni mshikaji ashiyekutana naye mara kibao, ni Zeng Jiang.
一定会买通当天
Haya. Anasema pona pona yako nafikiri kwamba ni moja tu.
眼看到你自己进了关押里，
Ni kwa nini umeamua kumuua mtu ambaye nililazimika kumuua muda mrefu na ulikuwa ukinikatalia sana?
你死定了。
Na umemuua kwa sumu, sumu ambayo imekuwa ikitafutwa kwa muda mrefu.
这里面东西是黄粱梦。
Jamaa anasema bwana, mimi sikuelewi.
不然你的死罪就坐实了。
Nafikiri unanielewa. Anasema hapana.
化验的确，
Kwa nini unielewi? Ni kiburi.
哎，是，
Aya. Nafikiri ni kila kitu hakuna hapa kwangu. Jamaa anajibu simple, hajui kesi kubwa hii. Sasa ikabidi Zeng Jiang amfuate, anataka kumdhibitishia kitu kwamba unaona hii ni anwani chumba namba 302, ulishawahi kukutana huyu mtu.
你最好
Akasema sasa ndo nini tena hiyo?
我是想等
Huyu mtu simjui pia.
你要
Sasa Zeng Jiang anaamini kwamba huyu mtu anayewasiliana na udogo kwa njia za message, wanaamini kabisa kwamba huyu ndo anayeshirikiana naye kwa kila kitu, ambaye ni bwana mkubwa Kiwao Hangsheng.
嘴饭是那个姓廖的，
Basi jambo likawa bado ni zito, na huku ni kwa wale watoto wa kike ambao walikuwa wanafanya maandamano. Hawa wanasoma chuo, lakini haitoshi, ni watu ambao wanasoma masuala ya kujitetea wao kama wanawake.
出什么事儿？
Yaani wanahitaji kusimama katika haki ya kumtetea mwanamke.
看到没有？
你传递消息，
Tukiachana hilo, mahojiano yaliendelea.
说了，怕你不信。
Anasema wewe jamaa, mbona nilazimisha?
家里一会儿车上，
Yaani kitu sikijua nataka nijue na nijibu kwamba nakijua.
你真信啊？
Nimefanya kazi kwa muda mrefu ndani ya serikali hapo, katika jeshi la polisi.
一个人逮不，
Mimi na vitu vyangu sijavikamilisha. Why niweze kumuua mtu ambaye nilitaka nioneshe njia kwa jua maadui?
我不会跟你共享。
Akauliza sasa, katika hili unalipi?
又跟我想到一块。
Hilo swali zuri hilo.
本来也没想跟你共享，这各凭本事。
Katika hilo mimi na jambo moja kwamba sijui.
行，
Fala kweli. Hujui ndio.
廖胜辉知道，
Basi bwana.
停，结果
Jamaa baada ya hapo alibaki tu ndani ya sela ametulia, hana cha kusema.
一样，期待的
Anajiuliza, je, nani alisababisha haya mauaji? Inamaanisha Siao ameuawa na yule bwana anaitwa bwana Kiao Hangsheng.
种道义。
Na kama ni Kiao Hangsheng, kwa nini amemuua?
大概是
Bado jambo ni zito. Basi bwana mdogo ama Inspector Liani Shingui akapandishwa kizimbani. Lakini alivyo ajabu, kesi yake inasomwa, yeye anasinzia tena kizimbani. Pumbavu kweli.
他一进去，
Basi baba yake alikuwepo na baadhi ya familia iko pale, na pia mwanamke anasema ni mchumba wake alikuwepo, binti hatari zaidi ya corona anaweza kumuita UZ.
听而速
Mahakama ikaletewa ushahidi ya kwamba hii ni bomba la sindano na sumu iliyotumika ndo hii hapa, jina lake ni hilo.
黄粱
Kwa hiyo kijana ndiye aliweza kumuua huyu mtuhumiwa.
但是这事儿不是
Binti akasema mahakama, jamani, mimi ni mchumba wake, nataka nimtetee.
你做。
Nitetee, nitetee, nitetee.
人可以回席了。
Afala kweli. Akaambia hii kesi haina utetezi, ishafungwa. Babako anahukumiwa kwenda gerezani miaka ngedengede, miaka ya shetani, ambao miaka hiyo hakimu akiamka tu akisema ni miaka kadhaa unapigwa hiyo hiyo lana sumaka, haina idadi.
廖胜辉杀人罪名成立，情节严残忍，
Basi bwana, mahakama ikawa imesimama na alisimama jaji akatoa hukumu kwamba jamaa anafungwa ama anahukumiwa miaka 30 gerezani. Sasa hata wasiwasi na ghafla akajiparamisha, akamgusa yule mzee ambaye amekuwa akiwasiliana naye kwa siri, akampa kama vile kaujumbe. Mzee akakasoma kaujumbe aka kana maana gani? Akamwambia kitu kimoja tu, sijahusika, fanya kila kitu kwa ajili yangu. Ndani ya mahakama watu walikuwa analia, waandishi wa habari wanasubiri kumwangalia Wanamuoji sasa, ni mtu maarufu, baba yake ni mkuu wa kituo cha polisi, yeye pia ni askari. Imekuwaje ndo chanzo cha mauaji ya sumu ambao polisi wamekuwa wakiyatafuta kila wakati? Haya mzee wangu, shughuli ni nzito, mambo ni makubwa kweli kweli, bado jambo ni kubwa, na nikukaribisha tu kwamba nikukumbusha tu ya kwamba hiyo ni episode safi ya 8 katika mashine anaweza kuita The Track.
秦音一定死后的样子。
Tukiachana upande huo, ndani ya ngome ya kifalme ambayo inaongozwa na Mjapani anaweza kumuita Hatohiko Asaka Miyako.
秦音
廖胜辉拿
Binti analeta ripoti, anaulizwa ni kwa nini ulisimama mahakamani na kutaka kuleta utetezi. Binti anasema ulikuwa ni kauchochezi kasumu katika kumpoteza mtu asije kujua mimi ni nani.
给我盯好，出后面的人。
Akasema ni babu kubwa, huyu kijana anatakiwa kufa, na wewe kama kuna dalili zozote ambazo unazionyesha kwake zikome na zisije kuleta athari kwetu.
会长，
Akapewa majukumu Ikuko kwamba Ikuko, kazi yako bado haijakamilika, na muhitaji mtu ambaye anatufuatilia kwa siri, lazima afahamike ni nani.
生跟
Sawa mkuu. Watu wakapokea amri. Ni nini hasa ambacho kinachofuata? Nikukumbushe tu kwamba hii ni episode safi inagonga besela tena kwa wakati mwingine ya 8, mashine wanaweza kuita The Track. Na sasa mimi nisiseme mengi sana kwa sababu ngoma bado inajieleza yenyewe. Dogo anakwenda mahakamani, amehukumiwa, hakuna utetezi hapo, lakini alikuwa na tabasamu kubwa. Sijui ana njia ya kujiokoa ama labda ni kwa sababu ya dharau zake kuamini kila kitu ni simple ndio kitakachomponza, lakini amebainika kwa kosa la kuua kwa sumu, sumu ambayo imekuwa ikiua watu wengi tena kwa siri, na muuaji hajawahi kupatikana. Ngoma ni nzito. Binti atafanya nini kutoka katika kumsaidia? Binti aweza kumuita UZ. Kumbuka binti aishajua kabisa huyu ni jamaa ambaye aishakuwa naye katika miaka mingi iliyoweza kupita. Aishamjua ni mshikaji wake ila hajamwambia. Sasa swala bado ni gumu, mambo ni bado ni makubwa. Mimi niseme sina ziara, nafasi ya 9 inakuja. Siondoke.